Yule kwa mambo yaliyokuwepo, unajua mimi si nimeshakaa kwenye vilinge, mimi mambo ya majini sinayajua, mimi majini nawaelewa, yani nawaelewa vizuri,
Ngoja nikwambie bwana kitu, bwana Mboto. Unajua yule pale anavyoonyesha amekufa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hatupaswi sisi kuogopa, tumepewa neno la kuwakemea na kuwadhibiti.
na ndio maana nasema kwa nini utoke tu kama amekufa kihalali, nini kimfanya arudi tena uraiani?
Ehe.
Haiwezekani ukawa unakuja huyu, kama alikuwa mtu ambaye sio mtu mwema, hawezi hata siku moja huyu kufa alafu eti akawa anajiletaleta, alafu tukawa eti unakaa mimi bwana natoka bwana.
Sasa usitoke.
Ehe.
Tumepewa karama sasa ya kuwadhibiti. Haleluya.
Mimi bwana ngoja tu.
Wewe Mboto. Mboto, kwa nini tunatakiwa sote twende hivi?
Mimi huko sina hiyo haja.
Wewe Mboto, kwa umheshimu Roho Mtakatifu. Tumefunzwa vipi roho?
Wewe kama muamini roho, mimi naamini koromeo.
Wewe bwana, wewe bwana. Tusubiriane sasa wewe Mboto.
Mimi naamini koromeo.
Nini dangu? Eh?
Kipupwe
Kipupwe? Kipupwe kafanya nini wakati kipupwe ka
alikuja kaja, ni mimi nakimbia hivi tukaja
nini?
basi ndoto.
Pole.
Mapigo mbio yanaenda moyo.
Pole basi mwanangu, sawa?
Sawa.
Lala. Yaani wewe una matatizo kweli, kipupwe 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 umeshapata kipupwe.
Nikilala hivi chali chali ndoto tunakuja.
Basi ngoja nikukumbatie.
Ngoja nilale kimshamba wima.
Aya. Aya, nimekushikilia. Sawa. Nini?
Mkono wako baridi.
Una vituko yaani wewe. Yaani una mawingi.
Ngoja sifungue, kutoka upande huu.
Mbona hamna mtu? Wapi? Mbona hamna mtu na wewe?
Alikuwa wapi?
Bado una hisia zako.
Jamani, kuna haja gani ya kubanana banana hivi wakati kuna nafasi? Mbona mnakuwa waoga?
Sasa tini wewe si ndio ungekuja huku mimi nikakaa hapo? Kwani lazima mimi nikakaa naye karibu? Mimi si ndugu.
Mimi naumwa.
Wewe, fanya ima kalete Bible. Fanya ima.
Jamani, mimi sipo hivyo kama nyinyi mnavyonifikiria ndugu zangu. Kama wenyewe mnavyodhani kwamba mimi labda mimi ni jini ama mimi labda ni shetani ama mimi labda ni ghosti. Labda wenyewe mnakaa kwamba labda mnajua kwamba mimi ni gospel. Mimi bado ni mtu mzuri na ni bado kwamba mimi ni ndugu yenu. Mimi sikufa kama mnavyofikiria nyinyi, mimi sikufa. Ila
Naona kitambo, unajua zamani sana.
niambie ndugu yangu. Mimi unajua sasa hivi ni mtu mkubwa sana katika hii nchi. Mimi ni rich man. I have lot of money. Kwa hiyo mtu anaponipigia simu nikiona namba ngeni hivi naangalia afu na napotezea.
I know, naona.
Sababu sasa hivi mimi natumia pesa na ndio maana kuna hata miziki inaimbwa tunatumia pesa pesa pesa, tukizipata pesa pesa pesa. Kwa Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes sifuatilii sana na mtu ambaye sijuani naye. Yeah, I know.
Ila kitambo unajua zamani sana.
Long
Toka kipindi kile tunasoma kule.
time ago.
Ila tatizo lako unajua tatizo moja lilikuwa kipindi mimi nakupigia simu upokei, napiga inaita, inaita, yani simu yangu haipokelewi.
Chemshia maji. Simu ilikuwa inaita?
Yaani maana acha bwana utoto wako. Yaani mambo yako hujaacha ya shule bado unaendeleza tu.
Okay, tuachane naye. Wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, long time unajua. Toka kipindi kile cha shule, shuleni pale wewe unaitwa shombe shombe la Kiarabu, mimi naitwa shombe shombe la Kizaramo. Yeah.
Ushakuwa tajiri saizi naona kifriji nini umalizika.
Si tajiri bwana, hamna kubwa natoboa tenga.
Sasa sikia nikwambie rafiki yangu. Mimi nilikuwa nakupigia simu ile nina maana moja kubwa na ni nzuri kwako.
Na maana ni issue gani hiyo?
Yaani unajua kulikuwa kwa sababu kwanza unajua mimi sasa hivi ni mtu wa kujichanganya.
Kwa mtu wa kujichanganya?
Yaani na mishemishe za usiku nini.
Unajichanganya na nini? Ngano au nini?
Hamna rafiki yangu kwamba mimi napiga mishe za nashika bastola.
Bastola? Kivipi yani?
Mimi naua nafanya kila kitu naona.
Kwa hiyo kwa nini unafanya vitendo viovu namna hiyo?
Kama jambazi tu.
Familia yako ina pesa, kwenu mna hela. Kwa nini unashindwa kujiendeleza na masomo wewe? Sisi wengine masomo yameishia njiani, tulikuwa hatuna pesa. Lakini mimi napenda education for me.
Mazingira yanayojiweka na kazi ninayofanya tofauti. Kwa hiyo huwezi kunijua nafanya hivyo mambo kwa sababu napenda.
Yaani ni tofauti, different kabisa. Yaani jinsi kuanzia jinsi ulivyo roho yako na sura yako ni vitu viwili tofauti. Una sura nzuri lakini unafanya vitendo viovu.
Ndo kazi yangu, nimeamua kufanya hivyo.
La haula.
Ishu kubwa ilikuwepo hapa. Mimi nimeongea na ule mtu, naomba nimuone huyo mtu mnataka amalizie kazi kwa sababu nikiua napewa hela. Tumeongeongea akanitumia picha. Kutumia picha bwana. Kuingia tunafungua. Naona sura nikaanza kuitafakari. Huyu sio kipupwe.
They want to kill me because of money. Mimi, pesa yangu mimi. Wanataka kuniua. Ni nani huyo? Ngoja nimpigie simu polisi. Ngoja nimpigie simu polisi.
Usipige, Usiite polisi. Subiri.
Kill, kill, kill me.
Yaani ndio maana nimekuita hapa na maana yangu, usimwite polisi. Nisikilize, usimpige polisi wala nini.
Mimi namchunga mtu, mimi nina pesa wewe.
Subiri. Hao watu unajua wapo unaishi nao.
Naishi nao mimi.
Yaani hao unaishi nao kabisa kwa sababu wameongea mambo ya kugombania mirasi sijui nini. Yaani wewe unaishi nao. Na wamepanga hiyo issue.
Yupoje?
Mshikaji yule bisho yule ana mwili mwili hivi nani huyo?
Maritini?
Ehe, Tini.
Tini anataka kuniua mimi.
Huyo huyo blazameni huyo.
Kwa sababu kuna mtu anashirikiana naye inaonekana hapo karibu.
Ni Ringo, ni Ringo, Kwa hiyo Ringo na Tini hawanipendi, Ringo na Tini hawanipendi.
Huenda wanapanga hiyo michongo.
Wao wamepanga kuniua mimi. Kweli mimi nimekubali ndugu, hapendeki kama ngozi ya goti. Hata uipake mafuta ya aina gani, uipake Carolight, upake vipi. Ndio maana unakuta mtu anajichubua lakini humu na kwenye magoti rangi yake ni ile ile. Unataka kuniua.
Sasa
Ile labda nikwambie tu ukweli kwamba ile mimi ni familia yangu. Nimewachukua, nilitoka zetu kwetu Tanga, nikafika mpaka pale kwao, nimechangia nao baba. Nimefika pale wameninyanyasa, wamenifukuza, nikaona bado mimi hapa, mimi ni sawa na tembo hashindwi na mkonga wake. Nyumba wameuza, wamenyang'anywa pesa kila kitu. Nikaja nikawaokota, nikawa naishi nao mimi katika nyumba yangu mimi. Nakaa nao kama ndugu zangu.
Sasa cha msingi tuchonge mchongo mimi na wewe.
Yaani mimi ngoja kwanza nikwambie, wale mimi nakaa nao kama ndugu zangu, nawapa milo yote mitatu kuanzia asubuhi, kuanzia breakfast leo tena nakuja mpaka mchana nawapiga lunch, XXL jahazi, mpaka amplifier, dina Mario, nilikuwa nawapa mpaka dina, milo yote mitatu yote nawapa free of charge. Why?
Najua unajua
Leo hii wanataka kuniua mimi. Maisha ni mazuri, lakini bado wananigeuka wanataka kuniua.
Sio watu. Wale sio watu, sio watu. Mimi nikaona cha msingi hapa haiwezekani. Huyu mbona namjua ndugu yangu kabisa. Nikaanza process za kukutafuta kwenye simu. Sasa kila nikipiga simu upokei. Kila nikipiga simu upokei. Kuna muda nilikuwa nachukia.
Wale ni watu wa aina gani?
Unaona?
Wale ni watu wa aina gani ambao hawathamini mchango wangu kwao, ambao mimi nawasaidia wao? Ni watu wa aina gani? Nifanye nini mimi?
Binadamu hatufanani.
Nifanye nini mimi?
Binadamu hatufanani kipupwe, binadamu hatufanani.
Okay, tunafanyaje juu ya hilo swala?
Hapa cha msingi tucheze dili mimi na wewe, tupange mchongo hapa mimi na wewe.
Hapana, mimi sitaki kuwaua. Mimi bado mimi ni mtu mkarimu. Wao waache waniue mimi.
Hatuaui. Hatuaui.
Kwa sababu unapomuua mtu unachukua dhambi zake.
Hatuaui.
Acha waniue mimi.
Nisikie sasa.
Mimi niue basi, wewe niue.
Nisikie. Tulia basi kwanza nikwambie.
Mimi unataka kuniua Brami?
Mimi siku ndio maana nimekutafuta, nimekupigia simu.
Brami, Brami.
Si unaona nimekutafuta, nimekupigia simu, nimekuita hapa. Ningetaka kukua singekuwa, ungejua nimeuliwa na nani.
Brami.
Sasa sikia nikwambie kitu. Cheza dili, tuna clip hapa inabidi tutengeneze mimi na wewe. Kwamba mimi tutatengeneza clip moja kwamba tunajifanya kama tukio ambalo nishakuua wewe. Lakini hujafa kweli, nafanya kama nishakuua na kupiga picha, afu mimi naenda kumuonyesha yule pale. Nikishamuonyesha nipe hela yangu na kwa tumemalizana, na kwa kama tayari mimi nishakuua wewe na wao wanajua wewe ushakufa.
You want to kill me because of money. Pesa yangu mimi nataka kuniua mimi.
Ndio hivyo.
Mimi nimekuelewa sana rafiki yangu.
Sasa itafije.
Lakini mimi nakushukuru sana, wewe kweli ni one blood. Wewe ni rafiki yangu wa kweli na wewe ni shujaa.
Ya.
Japokuwa ulikuwa unataka pesa lakini umeweza kuniokoa mimi katika janga. Sasa mimi wale nitawaonyesha.